Vyombo! Vyombo!
Eh. Nini? Mnda wapi? Ah, rudini bwana huko. Hii nyumba ya watu bwana, hizi kazi bwana. Mwezi kuingia na nyinyi humo kwenye nyumba za watu, wengine wapendi watu wengine waje kwenye biashara bwana. Sio vitu vikibia vitu vya watu huko. Msiniharibie biashara bwana. Nenda nyumbani kwenu. Nendeni.
Ah, tunakusubiri huku.
Mamsubiri nani?
Nauza vyombo. Vyombo, vyombo, nauza vyombo.
Wangejua baba yao kazi wanazozifanya hawa mjini.
Hey.
Ha! Jamani. Alomiliki wangu nani? Ona amekunenepecha tena. Alomchukua echi wangu nani? Bwana anavaa madera madera makubwa tena.
Mhm.
Alomchukua echi wangu nani?
Mhm.
Ona ame kwangu.
Kwa hiyo sasa hivi unafanya biashara hiyo sasa hivi?
Bwana mimi hapa nauza nani? Sufuria hapa nzuri sana, kuna mbecheni hapa na sufuria hizi zina Bluetooth. Sufuria hizi unaweza ukapikia wali au ukapikia ugali na ajitoa harufu ndani ya miezi mitatu, miezi minne. Unaweza kupika ugali humu ndani kwenye sufuria. Hizi sufuria zina Bluetooth, zina infrared, zina nani, zina nini, zina Instagram. Kwa hiyo ukipikia, kwa mfano umepikia ugali wa bada. Ugali wa bada, hii sufuria inaweza ikajikwiji ikaleta harufu ya biriani.
Hey.
Ehe, pia vile vile kuna sufuria hapa chini kabisa hii. Hii sufuria kwa mfano umepikia maharagwe, lakini hii inakuletea harufu ya kuku wa kienyeji wa mwenye rosti. Kwa mfano ukitaka kupika biriani hii, sufuria hizi zinaweza zikakaa ndani ya miezi 8 hadi 9 ikake na harufu ya bobo bobo wa nazi. Ya, ni bei rahisi kabisa hizi bei.
Sasa sufuria hizi zimetokea wapi hizi? Maana yake wacha.
Hii tumetokea Amsterdam. Mbona umependeza?
Wewe kidogo.
Watu wa siku hizi hawa bwana.
Lo, watoto wa siku hizi bwana, umemsahau hata mwanao mwenyewe kumzaa eh.
We, mwanangu yule.
Sasa
Ha! Mbalamende! Wa Mbalamende!
Abe!
Ha! Abe! We. Mbona mwanangu anatikia abe hivi, umemfanya nini? Eh?
nifanye nini?
Wewe mtoto hebu acha tamaa tamaa yako wewe. Unatikaje abe abe? Wewe tikia abe tu. Tikia abe hivyo hivyo. Wenzako atakuitikia mendo utaelewa. Tamaa hicho acha. Tikia abe mtoto wa kiume kama wewe.
Hebu acha kumpa maneno magumu mtoto.
Watanifanya nini sasa?
Hey.
Wewe utakupelekea cha mtela.
Hey. Usimpe maneno magumu hivyo mtoto. Maneno gani mazito kama haya? Labda alikuwa anatumia dawa za meno za shule kapewa.
So hivyo ndio maana ninasema kila siku baba wa kambo sio baba.
Ehe.
Mwanangu anaharibiwa mwanangu. Mwanangu karibikiwa sasa hivi.
Wewe kumbe huna shukrani.
Ah, mwanangu karibikiwa, mwanangu hakuwa hivi, mwanangu akutikia bei kweli. Mwanangu sielewa kabisa.
Mwanao kalelewa kama mkubwa, leo unalalamika hivi baba kwamba si baba.
Baba wa kambo sio baba. Bwana siku hizi sasa hivi wale dunia imeharibikiwa sasa hivi. Dunia sasa hivi imeharibika. Watu kama watu wanaomba haki zao. Haujaona watu wanaomba haki zao. Na hata kama mwanangu aingia kwenye mkumbo kwamba haki za watu, haki chake. Ndio tabia gani hiyo?
Mume wangu. Karibu mume wangu, karibu baby.
Asante.
Karibu mume wangu.
Baba huyo.
Tena fadhali mume wangu umerudi wakati muafaka.
Oh.
Sweetie. Nienda kwa nunulia sufuria nzuri kweli, nimezipenda kweli kweli na ile beseni. Eh?
Hebu acha mambo yako bwana. Mimi njaa inaniuma kwanza. Hebu weka chakula hapo tule.
Mume wangu sasa utakula baadaye, pumzika kwanza, ule baadaye mgeni akishaondoka ule.
Nimesema weka chakula.
Sasa hivi. Eh? Haya, niletea zawadi.
Sina hela.
Sufuria.
Maji hapo mume wangu. Leta nayo maji.
Bwana. Njoo tule basi.
Mume wangu kashiba huyu, kashashiba tayari mume wangu. Kwa nini unamletea sasa?
Mbona piga kelele, tulie basi. Wewe umejuaje?
Eh?
Umejuaje?
Kashiba mume wangu, umejua hizo? Mtu kashiba unamwona. Kashiba huyu.
Mke wangu.
Nini?
Nimeshakwambia mambo ya tabia mbaya, roho mbaya sitaki. Achana mambo unyiminyimi bwana.
Nakuja.
Unakuja nini?
Njoo ule kaka.
Wewe si umekuja hapa mara moja mpita njia tu, unakuja kufanya nini?
Mke wangu, hebu achana mambo wewe bwana unyiminyimi. Ah.
Naomba kijiko.
Kijiko cha nini sasa?
Mume wangu anataka kijiko, mpe kijiko, mpe kijiko.
Wewe hebu subiri. Hamna kumpa kijiko bwana. Sisi tunakula kwa mkono, kwa nini kijiko?
Mwacha ale na kijiko.
Hapana. Kaka. Kula kwa mkono.
Mimi safari yangu naijua mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia naombeni kijiko tu.
Safari ya nini? Ha? Sio vizuri sisi kula tunakula kwa mkono, afu yeye anakula kwa kijiko. Ubinadamu unatoa wapi? Kula kwa mkono kaka. Mimi kijiko hapa sitoi au siruhusu.
Bwana, naombeni kijiko bwana.
Chagua moja, kula kwa jiko au kwa mkono. Kama kwa kijiko ondoka, baba kasema. Kama kwa mkono kula. Mbona unazunguka zunguka muda mrefu?
Sasa jamani, mbona mna nani jamani? Mimi naombeni safari yangu naijua mwenyewe, naombeni kijiko.
Tumekuruhusu safari yako kula kwa mkono.
Haya.
Mnawishi.
Jamani.
Ah.
Toba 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 baba, huu mkono au greda?
Hii inaitwa 66 standard hiyo.
66 standard eh?
Natokea Kigamboni.
Sasa kama unaishi Kigamboni, sina tusu nini hiyo Kigamboni unavyoishi wewe?
Unajua kuogelea. Napiga mbizi mkono mmoja. Unaona? Na mkono mmoja, nikipiga mikono miwili, Zanzibar.
Ameswipe.
Bwana baba, unaona sasa mambo yako kutafuta thawabu huko bwana. Unaona? Yaani bora hata tungemwacha ale na kijiko bwana baba, unaona sasa mambo yako hayo. Unaona sasa mimi nalala na njaa.
Hebu acha.
Mbona angalia safari yangu mimi?
Una hata aibu. Sisi tunakukaribisha hapa tunafanya mambo haya kweli?
Hata haya hana.
Eh?
Ndio maana nikaomba kijiko kwa sababu najua safari yangu. Nyinyi mmejua kabisa mkanyima kijiko. Maana yake nini? Nimefika safari yangu hii.
Ndio maana mimi nikakukimbia kwa tabia zako hizo hizo za urafi. Mwanaume unakula utasema nini? Ndio maana nikaondoka kukuacha peke yako.
Subiri kwanza. Unamjua huyo? Unamjua nakuuliza?
Ndio usi baba watoto wangu.
Astaghfirullah.
Mimi ndo nikakwambieni mwache aondoke.
I know you.
Kwa hiyo umemleta humu ndani.
Nani?
Huyu sex wako umemleta ndani sio?
Alikuwa anauza vyombo tu huyu. Alikuwa anauza vyombo, mimi nikamwita vyombo.
Wangu, unanifanyia mimi mambo hayo kweli?
Sasa tena unaita hoja nyingine. Mimi nishakwambia asi nini? Nimeacha.
I know you. I know. Mimi kwa mimi.
Acha.
Hebu acha hapo, mimi nitakula nini sasa? Mimi nakula kama kuku na donoa.
Ocha haribika wewe. Sasa mimi nasemaje? Ex wangu mwambie unani mume wako. Mwambie kwamba mimi kesho nitakuja tena hapa kuja kuleteni vyombo vingine kwa sababu naona hapa sijaleta vyombo vingine hivi.
Eh?
Umeona kama hii hapa sufuria hii. Hii kuna moja sasa ina nani? Ina nini? Ina mfaridi chini. Yaani hiyo inachea it. Yaani nzuri kama hii hapa. Chukua yako hii hapa. Ya. Ya. Naombeni baraka zenu. Naombeni baraka zenu. Mmenuna. Nuneni chucha. Chucha. Na wewe nakwambia badilika. Angalia tena mwanangu umeanza kuharibika siku hizi. Unasikia bia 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 ni ndo babako mnakaa hamna kachumba kimoja. Tapelekwa machamtela. Wewe haya. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, lazima turudiane tuje kuongea.
Mwanaume hula toka hapa. Urudie nena nani?
Vyombo vyombo.
Kwa mke wangu.
Naoga vyombo.
Mke wangu nakuuliza swali nisikilize.
Vyombo vyombo.
Wewe umeamua kuniletea mimi ex ndani. Kala chakula jala vingine.
Mimi nimemuita tu anauza vyombo nikata nilikuwa nahitaji vyombo vyake, huduma ya vyombo tu sio kitu kingine.
Wewe.
Mama.
Kweli tena mume wangu.
Kweli mimi ndo baba yangu.
Ndo babako, nashangaa huna mkono kama yule. Mkono lake utasema vile golikipa wa Azam.
Ah! Baba kitu alichokifanyia hapa kama ile magari anayechimba mitaro akipeleka hivi, akitoa mchanga umejaa koo.
Nasemaje? Wewe mlinde mwanangu na vichoka.